The lively and cheerful Hibo Ahmed was born and raised in the capital city of Kenya, Nairobi. Her upbringing was largely centered and influenced by the bedlam of the city. When she came of age, Hibo went through the ritual of marriage, which initiated a reoccurring episode of constant relocation.
Nakuwa kubwa, naoleka, nailetiwa hapa. Sasa nakaa hapo kwa hama hama na hama hama, naenda Eldoret, bali kutoka Moi siwa sirika mahali Moi na karibiana kwa naishi. Sasa siku Moi anataramuka kiti na Kibaki nachukua, mimi natoka huko nakuja maili 4. Maili 4 nakaa kama sijui maka 4 hivi nakaa. Naona hakuna chakula, nini, serikali inaisumbua sumbua, chakula hakuna. Sasa naona hapo mvua inanyesha iko mzuri, nakuja hapo.
Following her husband's death, Hibo's social and financial vulnerability multiplied. Her unfortified life came under threat from individuals who were dead set on making her life a living hell.
Sasa nyumba ya mzee yangu nasaliwa boma hii ya mtoto ya msikiti. Nyuma yake msikitini nachengwa, nyumba nafunjwa. Sasa watu wengine anasema kodisheni nyumba mpaka anachengwa nyumba yenu, kodisheni nyumba hii nchi. Kwa maana mzee yangu nasaliwa hapo hapo ndani ya msikitini. Mpaka mzee yako nakufa, hawezi toka nje.
Despite lacking children of her own, Hibo managed to develop an unspoken bond with her numerous goats. She has dedicated the remainder of her living days to caring for her goats and substituting them for the human offspring she never had.
Nachunga hata kama reserve. Nachunga, natembesha, naionyesha watoto kama reserve. Hata sihesabangi, lakini kama nahesabu mpaka watoto yao naisa kufika 80 ama 90 kama mpaka watoto yao.
Through the Mama Ibado charity, some of the burdens of existence and survival have been taken off Hibo's back. The gratitude of this always joyful elder is a testament to the light in her soul.
Ya wanaisaidia so mnakula. Lakini sasa hata nakula tu kidogo tena nabakia nini watoto ya mimi semechi yangu na saa. Hata mimi sikukula nabati nilikuwa nabatianga hawa.